DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Wanadiplomasia wakuu wa Ujerumani na Ufaransa wakutana na utawala mpya wa Syria mjini Damascus. Burundi yasema ni vyama viwili pekee vilivyotimiza masharti ya kushiriki uchaguzi wa bunge na udiwani utakaofanyika baadaye mwaka huu. Nchini Uganda, mwenendo wa wasanii kuwa na magenge yanayofanya fujo na uhalifu wa kila aina kwenye matamasha ya burudani wakemewa.
Pesa zimewaharibu na kuwa na kiburi, kwa sababu uwezo ukawavamia kwenye ukumbi wa tamasha, yuko kwenye stage, alafu mnakwenda mnafanya fujo ya aina hii.
Baadaye utasikiliza makala tulizokuandalia katika matangazo haya. Kwa hiyo tusafiri pamoja hadi mwisho. Karibu, mimi ni Bruce Amani. Mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani na Ufaransa wamekutana na utawala mpya wa Syria hivi leo, ambapo wametoa ahadi ya kuendelea kulisaidia taifa hilo la Mashariki ya Kati. Wakati viongozi hao wawili wakiwa Damascus, waziri mwenzao wa Syria yuko ziarani kwenye mataifa ya Kiarabu ambako ameelezea dhamira ya kuunda serikali inayojumuisha makundi yote baada ya kuporomoka utawala wa familia ya Assad mwezi uliopita. Zaidi anasimulia Mohamed Khelef.
Mara tu baada ya kulitembelea gereza lenye historia ya ukatili na mateso la Sednaya kaskazini mwa mji mkuu Damascus, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean Noel Barrot na mwenzake wa Ujerumani Annalena Baerbock waliwaambia waandishi wa habari kwamba nchi zao pamoja na Umoja wa Ulaya kwa ujumla wanaunga mkono serikali ya kipindi cha mpito yenye kujumuisha makundi yote na kwamba wako tayari kujitolea kikamilifu kwenye ujenzi mpya wa Syria baada ya miongo kadhaa ya machafuko. Barrot aliongeza, na hapa namnukuu, wiki chache zilizopita matumaini mapya yalizaliwa, matumaini ya Syria yenye mamlaka, yenye utulivu na yenye amani. Ni matumaini tete, lakini matumaini ya kweli, na kwa sababu hiyo Ufaransa itasimama bega kwa bega na Wasiria wote, mwisho wa kumnukuu. Kwa mujibu wa Barrot, nchi yake iko tayari kusaidia kwenye uchunguzi wa kile kilichokuwa kikijiri kwenye gereza hilo la Sednaya, hasa kwa kuwa tangu mwaka 2011 Paris ilikuwa ikishirikiana na makundi ya kiraia ya Syria kukusanya taarifa za uhalifu uliokuwa unatendwa na utawala wa Bashar al-Assad. Picha za video zimeonyesha Barrot na Baerbock wakiwa kwenye mazungumzo na mtawala mpya wa Syria Ahmad al-Sharaa kwenye kasri lake. Kwa upande wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock alitoa taarifa kwa vyombo vya habari akisema kwamba Ujerumani inataka kuisaidia Syria iwe mahala salama kwa watu wote na dola linalofanya kazi likiwa na mamlaka kamili kwa mipaka yake yote. Alisema ziara yake ni ishara ya wazi kwa Damascus juu ya uwezekano wa mahusiano mapya kati ya Syria na Ujerumani kwa upande mmoja, na kwa upande mwingine kati ya Syria na Ulaya nzima kwa ujumla. Wakati mawaziri hao wa kigeni kutoka mataifa makubwa ya Umoja wa Ulaya wakiwa Damascus, mwenzao wa Syria Asad Hassan al-Shibani alikuwa mjini Riyadh kukutana na uongozi wa Saudi Arabia ambao walihakikishia kwamba serikali mpya ya Syria inadhamiria kuunda utawala unaowajumuisha wote. Hapo jana Al-Shibani alikutana na waziri wa ulinzi wa Saudi Arabia Khalid bin Salman mjini Riyadh na baadaye kuandika katika mtandao wa X, na hapa namnukuu: kupitia ziara yetu tumewasilisha dira yetu ya kitaifa juu ya uundaji wa serikali inayojikita kwenye ushirikiano na ufanisi na inayojumuisha pande zote na itakayofanya kazi ya kuanzisha programu ya kiuchumi itakayofungua milango ya uwekezaji, ubia na uimarishaji wa hali za watu wetu. Mwisho wa kunukuu. Tangu kumpindua Bashar al-Assad mnamo tarehe 8 Disemba, watawala wapya wa Syria wamekuwa wakichukua hatua za kuhakikishia majirani zao na hata mataifa ya Magharibi kwamba hawana nia ya kuyasafirisha mapinduzi yao katika mataifa mengine ya ukanda huo.
Tume ya uchaguzi nchini Burundi CENI imetangaza orodha ya vyama viwili pekee inavyosema vimetimiza masharti ya kuwania katika uchaguzi wa bunge na udiwani utakaofanyika baadaye mwaka huu. Vyama vingine vya siasa 23 vimezuiwa kushiriki uchaguzi huo ikiwemo muungano wa vyama uliobatizwa jina la Burundi ni ya wote unaojumuisha mwanasiasa maarufu wa upinzani Agathon Rwasa na Kefa Nkurunziza aliyewahi kuwa mwanaharakati mashuhuri wa haki za binadamu. Mkuu wa tume hiyo ya uchaguzi Prosper Ntahorwamiye amesema wale wanaoamini hawajatendewa haki wanayo haki ya kufikisha malalamiko yao mbele ya mahakama ya katiba. Kutoka Bujumbura, mwandishi wetu Hamida Isa anaripoti kamili.
Katika mkutano na waandishi wa habari, mkuu wa CENI amesema kuna sababu nyingi zilizopelekea vyama hivyo vya siasa kutokubaliwa kushiriki uchaguzi. Kwanza, kuna tabaka la vyama ambavyo havikutimiza idadi ya wagombea maalum wanaotakiwa kwa kila chama kwenye ngazi ya mkoa. Pili, Prosper Ntahorwamiye amesema kuna vyama ambavyo licha ya kufikisha maombi yao mbele ya CENI havikuzingatia vigezo juu ya usawa kikabila na kijinsia unaotakiwa na sheria.
Ni ukuba wubahirije ivy'amoko n'igitsina.
Kila chama kinatakiwa kuheshimu kigezo cha usawa wa kikabila na jinsia.
Bavuga yuko niburiburi abakenyezi bari 30%, abahutu 60%,
Sheria inaagiza kwenye kila wagombea 100 lazima kuwemo wanawake 30, Wahutu 60 na Watutsi 40.
ariko hariho akantu kama kagorana mu gifaransa no mu kirundi gutandukanya kamwe kavuga
Na tulizingatia wagombea waliopendekezwa endapo watatimiza umri unaotakiwa.
muri diversité
Kwenye orodha nyingi za vyama tulikuta wagombea hawatimizi umri, hao tuliwaondoa.
hariho abakwiza hari abadakwije imyaka, abo twarabakuramo.
Kuhusiana na muungano wa Burundi ni ya wote unaovijumuisha vyama vya siasa vine akiwemo Agathon Rwasa, mwanasiasa maarufu nchini, na Kefa Nkurunziza, zamani mwanaharakati wa haki za binadamu. Mkuu wa CENI amesema Agathon Rwasa baada ya kupoteza uwenyekiti wa chama chake alisalia mwanachama wa chama CNL na pia anakiwakilisha chama bungeni. Vipi atakuwa tena kwenye orodha ya muungano huo wakati ambapo sheria hairuhusu mtu mmoja kuwa kwenye orodha mbili? Agathon Rwasa amekosoa na kusema kuwa ni pingamizi linalowekwa na chama tawala ili kuhakikisha wanafanya uchaguzi bila ya upinzani.
Unaona ni kwamba ni visingizio ili wahakikishe kwamba uchaguzi utakaofuata wako peke yao, lakini tunalolijua ni kwamba wananchi wamekerwa na utawala wao. Tusubiri tuone itakavyokuwa huko mbeleni.
Tayari muungano huo wa Burundi ni ya wote umefikisha malalamiko yake kwenye korti ya kikatiba. Orodha ya vyama vilokubaliwa kushiriki uchaguzi wa bunge na madiwani Juni 5 mwaka huu ni pamoja na chama tawala CNDD-FDD na mshirika wake serikalini chama UPRONA. Hamida Isa, DW, Bujumbura.
DW tunavuma kwa kishindo.
Unasikiliza matangazo ya Dunia Yetu Leo jioni kutoka DW Bonn, ambayo yanakujia pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook na channel yetu ya YouTube DW Kiswahili. Malawi inakabiliwa na changamoto kubwa ya kuwalisha raia wake pamoja na maelfu ya wakimbizi waliomiminika nchini humo wakikimbia ghasia za baada ya uchaguzi mkuu nchini Msumbiji. Ripoti mwandishi wa DW George Mhango akiwa katika mji mkuu wa Malawi, Blantyre, inasomwa studioni na Bakari Ubena.
Maelfu ya watu wameikimbia Msumbiji na kuelekea nchi jirani ya Malawi wakitafuta hifadhi kutokana na machafuko ya baada ya uchaguzi mkuu. Hii ni kufuatia hatua ya wiki iliyopita ya mahakama ya katiba ya Msumbiji kuthibitisha ushindi wa chama tawala cha Frelimo katika uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka jana. Upinzani uliyapinga matokeo hayo na kusema yalichakachuliwa ili kukipa ushindi chama tawala, na uamuzi huo wa mahakama ya juu nchini humo ulisababisha maandamano makubwa ya vurugu yaliyogubikwa na uharibifu na uporaji. Ellen Kaosa ni mmoja wa raia zaidi ya 13,000 wa Msumbiji ambao walitafuta hifadhi katika wilaya ya mpakani ya kusini mwa Malawi ya Nsanje. Yeye na baadhi ya ndugu zake waliondoka Msumbiji siku ambayo mahakama iliidhinisha matokeo hayo ya uchaguzi. Kaosa ameiambia DW kwamba walisafiri kwa kutumia njia hatari.
Kutoka Msumbiji hadi Malawi tulitumia njia hatari, ikiwa ni pamoja na kuvuka mito ya Shire na Zambezi kwa boti. Hatimaye tuliwasili katika kambi ya watu waliokimbia makazi yao katika kijiji cha Tengani, lakini hali kiutu ni mbaya. Tangu Jumatatu sijala, nina watoto na wanawake wengine ni wajawazito, wazee na wengine ni watu wenye ulemavu.
Bi Kaosa ameendelea kuiambia DW kuwa hali ya kibinadamu ni mbaya katika kambi hiyo ambayo haina vyoo, maji safi au vyandarua, Na hivyo kuwa hatarini kukabiliwa na milipuko ya magonjwa kama malaria na kipindupindu. Aliongeza kuwa Wasamaria wema waliwapa baadhi ya watu kikombe kimoja tu cha uji walipowasili kambini hapo. Mkuu wa wilaya ya Nsanje Dominique Mwandira alimwandikia barua kamishna anayehusika na wakimbizi nchini humo na kumweleza kuwa hali bado ni mbaya, kwani wakimbizi hao wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wametoa wito wa kuyapa kipaumbele makundi yaliyo hatarini zaidi na wameitaka Malawi na jumuiya ya kimataifa kutoa kipaumbele kwa watoto, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Mamlaka za Malawi zimethibitisha kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ili kutathmini mahitaji ya msaada wa kibinadamu kwa wale wanaoikimbia Msumbiji. Kaosa kama maelfu ya raia wengine ambao wamekimbilia Malawi na Eswatini, ufalme mdogo unaopakana na Msumbiji katika eneo la kusini, wanatarajia usalama na amani vitarejea hivi karibuni ili hatimaye waweze kurejea nchini mwao. Hata hivyo, Malawi tayari inakabiliana na uhaba wa chakula ili kuweza kuwalisha raia wake pamoja na wakimbizi wapatao 54,000, wengi wao ikiwa ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Rwanda na Burundi, ambao wanaishi katika kambi ya wakimbizi ya Dzaleka katikati mwa Malawi.